Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwanza ni kuonyesha heshima ya sehemu nakotoka, kwa sababu wanasema charity begins at home. Kama unataka kufanya kitu kizuri, ni vyema zaidi ukaanzia kwanza nyumbani, na hiyo ya kwanza. Lakini vile vile pia Dodoma ni kama kitovu, kwa sababu tunaenda mikoa 15. Kwa hiyo tukasema tuanze hapa kwenye kitovu katikati ya Tanzania, alafu ndio tuanze kutoka. Naam.
Watu wa Dodoma wewe unawafahamu vizuri, ni watu wasiovutiwa na playback. Kwenye hilo umejiandaa nao vipi?
Show yetu itakuwa 100% live. 100% live, na kutakuwa kuna nakshi ya vionjo vya asili pia. Yeah.
Pamoja na wewe, ni nani mwingine atakuwepo kwenye show hii?
Pamoja na mimi kama unavyoniona kushoto kwangu tena nimeshangaa kwa nini mimi nimeanza kuongea, kwa sababu mimi ni wa hapa hapa. Kwa hiyo wanasema mgeni aje mwenyeji apone. Kwa hiyo nadhani uwanja tumwachie Phina ambaye atakuwa ni mmoja kati ya watumbuizaji, na yeye amekwisha fika salama, tunashukuru, tukiendelea kumsubiria Darasa. Phina, karibu sana, karibu sana kwetu Dodoma.
Asante, asante sana.
Nimefurahi sana sana, najua umeshakuja Dodoma, lakini mimi nafurahi kukupokea mwenyewe nyumbani kwangu, nyumbani kwetu, na wana Dodoma wanakusubiri kwa hamu sana siku ya kesho.
Yeah. Thank you. Na mimi nafikiri sijawahi kuwatumbuizia vizuri, kwa hiyo niko hapa, niko full full.
Sawa.
Hebu tupe kwanza picha. Kwa mara ya kwanza unafanya show Dodoma na ni show ya mwaliko kwa ajili ya kulaunch album.
Yeah.
Picha ulionayo kichwani kwa watu wa Dodoma ni ipi?
Unajua watu wa Dodoma nilivyosikia mimi wana energy na pia wanapenda live. Hii pia nilisikia. Kwa wanapenda vitu ambavyo ni authentic, na mi nafikiri kakaangu hapa Ben yuko vizuri sana kwenye hiyo sekta, na mimi pia nafikiri nina cha kuwa offer 100% kwa sababu performances zangu pamoja na vocals vile vile. Kwa nimejiandaa vizuri kuwatumbuizia watu wa Dodoma na kumsupport Ben kwa ajili ya album launch yake. Kwa hiyo nafikiri kila kitu kitaenda vizuri sana na hawatasahau. Yeah.
Kwa nini umeamua kuja Dodoma kwa ajili ya Ben?
Ben is my brother, alafu pia mi ni fan wake mkubwa sana tangia zamani, na alivyoweza kunipatia nafasi kushiriki katika album yake, I was very grateful. Actually, alivyotafuta mimi nilikuwa very excited. Kwa hiyo kwa sababu pia nimepata kushiriki kwenye album yake, na kwa sababu pia ni jambo lake kubwa, mimi ni nani hata nisifike kumsupport. Yeah.
Shughuli yetu itafanyika siku ya kesho ambayo ni Ijumaa tarehe 27 Oktoba, na itaanza mapema kidogo. Itaanza mapema saa 12:30 tunatarajia kuanza, na tunawakaribisha wote, na itafanyika pale Morena Hotel. Tickets zinapatikana kwenye vituo mbalimbali ambavyo tumekuwa tukivitaja kama Morena Hotel, Verde View Hotel, kwa Bosingasa, Makole, DHQ Hindini, Domia Estate, Hearts of Wine and Cheese, Keino Bakery, na vile vile pia Miramonti Hotel. Kwa hiyo pita hapo, pata tiketi yako, muda umebaki mchache na seats pia zimebaki chache sana. Hii ni shughuli ya watu wachache sana, kwa hiyo ukichelewa tutakupenda, tutakuheshimu, lakini tutakosa pa kukuweka.
Sawa sawa. Beni, tumeshuhudia kuona baadhi ya wasanii wa Dodoma ambao wanafanya sanaa mbalimbali kurejea nyumbani kwao haswa hapa Dodoma.
No.
Pengine hii inatuashiria kwamba Ben Pol pia anarudisha mpira kwa kipa Dodoma. Maana tumeona kina Bushoke, MC Pilipili naye yuko hapa ameshika makazi.
Okay.
Wewe pia pengine ndo ujio wa kurudi nyumbani utakuwa hapa kwa kipindi chote.
Mimi niko Dodoma karibia kila baada ya wiki mbili. Niko Dodoma na Dar, Dodoma na Dar. Kwa hiyo kwangu mimi si naweza nikasema kama nisharudi siku nyingi. Yaani nipo kwa sababu ya, yani haipiti wiki mbili niko hapa, haipiti wiki niko hapa. Yeah.
Kwa hiyo hii tunaipa picha gani Bongo Flava kwamba sasa kila msanii arejee home?
Bongo, uzuri ni kwamba kazi zetu tunazofanya sasa hivi na dunia hii ya kidijitali, unaweza kufanya kazi ukiwa popote. Mimi I have a small studio hapa Dodoma, unaona, lakini pia na mobile studio ambayo nasafiri nayo. Kwa hiyo kitu kikipikwa popote pale kitakuwa hewani. Naam.
Beni, tumeona baadhi ya wasanii wamekuwa wakitumia style tofauti tofauti kwenye kulaunch album. Wengine hata EP zinakuwa tofauti. Wengine wanatumia headphone kwa ajili ya kusikiliza alafu wanatoa matokeo. Aina ya kulaunch album yako itakuwaje?
Aina ya kulaunch album yangu itakuwa kwanza nyimbo zote zitaperformiwa live. Umeona, na pale tutaelekeza pale watu zitapatikana kupitia platform zipi. Lakini vile vile pia tutapata story kidogo ya usukwaji wa hiyo album yenyewe. Umeona, na mengineyo mengi. Sitaki kumaliza uhondo wote, lakini nawakaribishe Morena Hotel kesho Ijumaa ambayo itakuwa ni Oktoba 27 kuanzia saa 12:30 jioni.
Hatujaona style ya kupromoti namna ya kuachia albamu yako hii kama ambavyo tunaona wengine kwamba invitations zinakuwa nyingi sana. Kwako imekuwaje?
Kwangu mimi of course tumeinvite viongozi wa serikali, lakini pia wadau mbalimbali na wasanii wenzangu kama hivi Darasa, Phina na surprises zingine kibao. Lakini pia kwa sababu ya nature ya shughuli yetu ni shughuli ya watu wachache. Tunatarajia kuwa na watu wasiozidi 400 au 350. Kwa hiyo imekuwa limited kidogo. Tutafanya kitu cha watu wote, lakini kwenye hii hapa ndio maana imeitwa BEN POL VIP Experience. Ili mtu aweze kupata ile experience ya VIP ni lazima wasiwe wengi sana ambao ukashindwa kuwapa ile treatment vizuri. Naam.
Ben, pengine watu expect nini sasa kwenye hii album, na pengine itakuwa ina nyimbo ngapi kulinganisha na album zako nyingine, pengine tofauti yake ni nini hasa?
Okay. Album ya Flamingo itakuwa na nyimbo 8 na imeshirikisha wasanii mbalimbali akiwemo Phina, Jux, Darasa, S2Keys na Azawi kutoka Uganda. Na ni album ambayo itakuwa tofauti kwa sababu kuna vionjo vya aina tofauti tofauti. Na tumejaribu kufanya kitu cha mbele kidogo ya muda. Kwa hiyo nadhani mengi zaidi watu wasubiri kuisikia. Yeah.
Vipi? Tumekuwa tuna kwenye kamwendo kama piano hapa, na wewe umeingia huko huko na wewe umetekwa.
Mimi nafikiri watu wasubiri kusikia, nasubiri watu wasubiri kusikia kwenye album watakachokutana nacho, lakini nawaahidi nimewaandalia kitu kizuri sana.
Haya, tukiachana na hayo, Phina anajua unalima zabibu, hebu na vipi kuhusu zabibu?
Tunaandaa utaratibu tuweze kumtembeza Phina pamoja na Darasa pia kwenye vitu ambavyo vinapatikana Dodoma, kwa sababu
Kumbe kuna wine huko za kunywa eh?
kuna utalii wa mashamba ya zabibu.
Okay.
Na bahati nzuri pia tunao Setawiko Wines ambao ni mdhamini wetu mkubwa, umeona, ambaye tunatarajia pale ndani kesho tutapata mvinyo wa Kitanzania na kufurahia vizuri.